Na mabingwa mara saba wanaduwazwa na timu ambayo bado haijafikia hadhi kama ya Misri. Je, wataweza kufika hadi fainali na pengine kunyakua taji hilo kwa mara ya nane ikiwa ni rekodi? Na kumbuka katika mashindano matatu mtawalia bado Misri hawajafuzu tangu wanyakue taji mwaka 2010. Je, wamerejea kwa kishindo? Steven Mukangai, waliingia kwa kishindo katika dimba la AFCON mwaka 2017.
Naam.
Wengi wakasema Misri ndio the team to beat.
Yeah.
Lakini baada ya mechi ya jana pengine watu wengine wamebadilisha.
Watabadilisha pakubwa. Nakumbuka siku moja kabla ya ufunguzi wa mashindano haya tulikuwa hapa na wageni wetu wachanganuzi, wengi wakisema kwamba wanaona kama watashinda taji vijana wa timu ya taifa ya Misri, lakini Abula, mambo yanabadilika. Kitambo tulikuwa tunasema kwamba historia inasaidia na kuibeba timu, lakini ukiangalia mechi, kwa mfano mechi ya jana dhidi ya Mali, walikosokoswa. La kwanza Mali ilinyimwa penalti ya wazi, pili walikuwa na nafasi karibu saba za wazi wakazipoteza, na Misri walikuwa na nafasi moja pekee. Tatizo la Waarabu wale wa Misri ni kwamba labda joto, hali ya anga kidogo imewakataa kule Gabon. Jambo jingine, angalia Misri ambayo ilishinda michuano hii mara tatu mfululizo, ilikuwa na wachezaji ambao wana uzoefu, tajriba. Alikuwepo nani, alikuwepo Mido, alikuwepo Hossam, alikuwepo Aboutrika. Walivyokuwa wanacheza mpira, angalia, utasema kwamba ni kikosi ambacho kilikuwa pamoja kwa siku nyingi, lakini kitu ambacho kimewakosesha nini ufanisi timu ya taifa ya Misri ni kwamba walipoondoka wale Aboutrika, wale wachezaji wa kitambo hawakuwa na nafasi ya kuweza kuziba mapengo. Ni kwamba walitegemea sana wakongwe hadi wakaondoka, ndio kaanza kujenga timu nyingine. Na kwa mfano matumaini yote timu ya taifa ya Misri jana ilikuwa kwa wachezaji wawili, Salah na Elneny. Elneny alipiga mpira, alikuwa na tasema kwamba asilimia 90 ya upigaji mpira, alikuwa na nafasi nzuri sana, pasi nzuri, alikuwa na attempt kama mbili, lakini Salah hakuonekana mchezoni. Alifika uwanjani lakini hakucheza, akatolewa. Kwa hivyo Misri nitasema kwamba ndio timu inajijenga bado, wapewa miaka kama miwili mitatu ndio toka katika Misri ile ya kitambo ya kina Amr Zaki, Misri ya kina Aboutrika, Misri ya kina Mido, ya kina Hossam, lakini kwa sasa bado wako chini, bado.
Kina Zidane, naam. Unaona bado. Fredrick, hebu tuliangalie hili kundi, manake ni kundi miongoni mwa makundi magumu. Misri tayari ameshindwa kumfunga Mali na yuko na Ghana na pia Uganda. Uganda ndio timu ambayo pengine tulikuwa tunaona ni mlango wa nyasi, lakini jinsi walivyocheza hapo jana ni timu ambayo itasumbua sana. Misri ana nafasi ya kupenya hapo?
Sioni, sababu ukitazama kwamba Uganda iwapo watacheza mechi yao ambayo inakuja, jinsi walivyocheza jana na Ghana, sidhani kama Misri watakuwa na uwezo wa kuweza kupenya katika kundi hilo. Hizo ni alama ambazo kidogo wana tatizo nazo.
Naam.
Tena kuna tatizo na jinsi tu mchezo mzima wa Misri ulivyo. Katika wana wachezaji wale wa haiba kubwa vile vile, na lakini uliona kwamba jana walishindwa sana kuweza kutamba. Kwa hivyo naona wakipata ugumu sana kuweza kufuzu katika kundi hilo. Pengine tu labda tuwapigie upato Uganda na vile vile Ghana.
Naam.
Ndio.
Mapenzi kando katika hili kundi da. Uganda najua utataja timu ngapi gani mbili ambazo unaona zitatoboa kuingia robo finali katika kundi da?
Hili ni kundi ambalo lipo wazi, na kwa wazi ni kwamba kila timu ina nafasi kubwa, lakini asilimia 99.9 nampa Mali, pia asilimia 99.9 nampa Black Stars wa Ghana. Mechi zao wana uzoefu. Ukiangalia mtu kama Ayew Dede anapiga mpira mzuri, angalia Asamoah Gyan anapiga mpira mzuri, wamekuwa pamoja kwa siku nyingi. Alafu kocha wao ni kile kitu tu ambacho shinda ni mechi ya finali, kwa sababu tangu anza kuwa coach Avram haja finali hazishinda, lakini kufika kwenye finali atafika na kikosi kizuri.
Hajashinda finali.
Wamekuwa kwa akademia siku nyingi, wamecheza mechi za nje kwa muda mrefu, wana uzoefu ikilinganishwa na Uganda na Misri. Kwa hivyo timu ya kwanza ambayo inaipiga upato hapo ni Ghana, kisha Mali.
Ni Mali.
Walipopiga mpira hapa farasi ni wawili, Mali na Ghana.
Naam. Avram Grant anaweza enda mpaka finali, akifika finali atafute mkufunzi naibu amwambie ongoza timu.
Labda mwachie, lakini mikosi ni kwamba amekuwa na timu kwa muda wote ameweza kuijenga. Kwa hivyo kwa mfano hiki kipindi hata bora tuko nao kwa sasa hivi, ukifika mahali uondoke, nitakaposhikilia itakuwa tu ni sura ya bola bado kwa pale. Mimi nashikilia, lakini kila mtu anajua kwamba ndio kwa pale. Lakini kocha ana uzoefu mwaka huu, ana imani kwamba atafika mbali na vijana wanavyocheza. Angalia mechi yao dhidi ya Uganda. Uganda hawakucheza vizuri kabisa, hata tangu dakika ya kwanza walikuwa wanapiga mpira, pasi ya kwanza ya pili wanapoteza. Kwa hivyo ukiangalia uzoefu kwamba wachezaji, kwa mfano mnategemea mchezaji anacheza ligi ya Kenya, mnamtegemea tuseme kama Aucho, Walusimbi, Jaja Walusimbi, wanamuita Jaja kwa sababu ni Mungu mdogo. Juzi nimekuwa na dadangu Doreen Joy nikimuuliza akasema Jaja inamaanisha Mungu mdogo. Kwa hivyo ukienda Uganda wanasema Jaja Walu kumaanisha Jaja Walusimbi. Mtu ambaye anacheza timu ya ligi ya Kenya Gor Mahia, na kuna mtu yuko katika ligi ya Premier nchini England, mwingine yuko katika timu Bundesliga, ni vigumu sana.
Gor Mahia.
Kwa hivyo punda wawili, farasi wawili, wa kwanza Ghana, wa pili Mali. Hapo sidhani kama kuna mjadala, watapiga hatua, vitakuwa vigumu.
Hakuna mtu mwingine atapita. Hebu tuangalie, manake leo huenda tukajua mbivu na mbichi, timu ambazo zitaanza kuyaaga mashindano na pengine zingine kuingia katika awamu ya robo fainali. Mechi mbili zitagaragazwa leo katika dimba la AFCON mwaka 2017, na mechi ya kwanza ni wenyeji Gabon ambao katika mechi ya kwanza walikuwa kidogo, Pierre-Emerick Aubameyang aliwapa uongozi na dakika za mwisho karibu achukue ushindi, lakini Guinea Bissau wakasawazisha na ikamaanisha kuwa walimaliza sare ya bao 1-1. Gabon dhidi ya Burkina Faso, tena upande gani?
Itakuwa ni mechi ngumu sana Abula, mechi ngumu sana lakini kwa mashabiki wa Gabon sidhani labda ni timu itakayobebwa ili ifike kwenye fainali kwa sababu ya revenue. Unajua mkiwa nyumbani mashabiki wakija kwa wingi mnapata pesa. Lakini tuseme kwamba mchezo utakavyopigwa, hii Gabon ilicheza dhidi ya Guinea Bissau, leo itapigwa na Burkina Faso. Sidhani kama wataweza kuwapiga Burkina Faso. Kama watakuwa na bahati itakuwa ni sare, lakini hii ni mechi ambayo Burkina Faso ina nafasi kubwa, ina zaidi ya asilimia 70 kuweza kupata ushindi katika mechi ya leo.
Kuchukua ushindi. Mechi ya pili, Ombima Cameroon dhidi ya Guinea Bissau. Je, Cameroon wana uwezo wa kuwatatiza Guinea Bissau ama Guinea kama alivyoonyesha katika mechi ya kwanza malimbukeni, lakini huenda kuwatatiza Cameroon?
Sidhani kama Guinea Bissau ni malimbukeni jinsi unavyosema, manake nimetazama kwamba kikosi chao kina wachezaji wao wote ambao wametajwa ni wachezaji ambao wanacheza,
Lakini kwa AFCON ni malimbukeni.
Ni malimbukeni kwa sababu ndio mara ya kwanza wanashiriki.
Naam.
manake wachezaji wengi ambao wanacheza katika kikosi chao ni wale ambao wana uzoefu wa nje.
Naam.
Na kwangu ni kwamba Cameroon wanaenda kutatiza Guinea Bissau kwa njia moja au nyingine, kwa sababu vile vile kikosi chao kiko imara.
Unaona Cameroon wakiingia na Gabon na Burkinabe.
Ndio. Gabon labda wabebwe tu kwa sababu Burkina Faso vile vile wana mchezo ambao ni wa hali ya juu sana. Ukitazama mchezo wao wa kwanza walionyesha umahiri katika ule mchezo. Kwa hivyo iwapo watacheza mchezo ambao walicheza mchezo wa kwanza hivyo, watampa Gabon tatizo.
Cameroon, Guinea Bissau, Mukangai itaenda upande gani?
Itakuwa ni mechi ya upande mmoja. Ukiangalia Indomitable Lions wa Cameroon ni timu ina uzoefu, imeshinda michuano ya kombe taifa bingwa barani Afrika mara 5 na ina nafasi kubwa sana kuweza kushinda mara 6. Ingawa kocha ana kazi kubwa ya kufanya, angalia katika mechi ya ufunguzi kuna wachezaji ambao wana nafasi kubwa sana kupiga magoli. Alipoondoka Samuel Eto'o, kuna jamaa tu Abubakar. Abubakar ni mfungaji mzuri. Katika mechi ya kwanza hakuchezeshwa. Iwapo atapewa nafasi katika mechi ya leo, hii ni mechi ambayo nina imani kwamba Cameroon itaweza kumtandika Guinea Bissau magoli 3 au zaidi.
Naam.
Kuna magoli hapa Cameroon itaweza kumpa tabu limbukeni Guinea Bissau.
Naam. Nyasi zitaumia bila shaka.
Na ni mlango wa nyasi.
Dakika 90 ndio zitakazoamua.
Labda hapo ndio tunataka tushuhudie sasa mabao katika mechi za leo. Sababu iwapo hatutashuhudia mabao katika mechi za leo, basi sidhani kama kuna mechi zingine ambazo tutashuhudia.
Basi hakutakuwa na mabao. Naam, ni taifa bingwa barani Afrika AFCON mwaka 2017, mashindano ambayo yanaendelea katika nchi ya Gabon, makala ya 31 ya AFCON. Tupumzike kidogo, tukirejea tunavuka boda hadi ligi kuu nchini Uingereza na taarifa nyingi, na taarifa mojawapo ni kuhusiana na wachezaji ambao wanahama nchini Uingereza kuelekea katika ligi kuu nchini Uchina. Mmojawapo alikuwa Diego Costa ambao kulikuwa na fununu, na alipoulizwa Arjen Robben kuhusiana na fununu hizo kwa wachezaji kutoka Ulaya kuelekea Uchina, alisema nini? Pata kauli ya siku, tarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.